Ikawa ngumu.
Vita ni kali.
Na ikiwezekana mi tayari jina lishaenda,
Eh? Sasa kipengele namba 9 kinakuzuia.
labda Chidi tu afanye yake.
Bahati mbaya sana.
Rashid bado anatajwa kwamba anaweza akafanya yake.
Yule si mtu wa fitina,
Sasa Glory, mimi utaniambia.
Ndio.
Lakini si mtaambatana mwandishi wa habari mmoja au wawili katika waandishi
Of course. Yes. Lazima tuwasindikize washindi wetu.
yes, katika waandishi wa habari ambao
lakini sinaruhusiwa kuchagua.
Sasa hayo mambo
watasindikiza watu. Mimi mwezi wa tatu nishaga nyumbani kwamba nitakuwa na safari.
uongozi utaamua, lakini lazima tuwasindikize washindi wetu.
Basi mimi nishaga nyumbani nitakuwa na safari mwezi wa tatu. Kwa hiyo tutajua tunaenda wapi hata kama ni Bonyokwa ili mradi tu niondoke.
Inshallah. Utaondoka tu nyumbani.
Yes.
Lakini sio lazima aende Spain, naweza nikakusafirisha tu hata na treni.
Glory hawezi kufanya roho mbaya. Hawezi kufanya roho mbaya. Karibuni sana hapa Azam TV na ni sehemu ya kipindi ambacho huwa kinazungumza kuhusiana na promotions zetu ambazo zinakuwa zinatangazwa.
Asante. Asante.
Moja kati ya promotion kubwa ambayo Glory pia hivi karibuni umewahi kuja hapa kuzungumza ni huko huko kuhusiana na issue ya La Liga. Ulikuja hapa na Azam Liga na tulishuhudia jinsi ambavyo wateja wetu walipata kujishindia zawadi mbalimbali kutoka ligi ya La Liga.
Yes.
Lakini mimi binafsi nikaona kwamba mmeona haitoshi, mje na kitu kingine kipya ambacho kinaenda kumgusa moja kwa moja mtazamaji wetu ambaye ana kisimbuzi cha antena na kisimbuzi cha dishi.
Chadishi.
Sijajua kwa wale ambao wanatumia visimbuzi vyao vile vya Safiri na Azam TV, ataniambia John Sanga kama ni wenyewe hapo kwenye hii promotion ama ni hawa watu ambao wanatumia antena pamoja na dishi. Kwanza hongereni sana kwa kuweza kuihudumia Tanzania katika masuala haya ya visimbuzi na jinsi ambavyo burudani imeendelea kutamba katika maeneo yote ndani ya Tanzania. Hongereni kwanza.
Asante sana. Asante sana. Kiukweli tumepambana sana na tumehakikisha kwamba kila Mtanzania, kila kona ya nchi hii atakapokuwa tayari kusema kwamba sasa nataka kununua kisimbuzi cha Azam TV aweze kukipata. Kwa hiyo tumefika maeneo mbalimbali na kwa kisimbuzi ambacho kina ofa sasa hivi, kisimbuzi cha DTT, tuko mikoa 22.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye hiyo mikoa 22 unaweza ukajipatia kisimbuzi chako cha DTT na kuweza kukitumia.
Okay. Okay.
Lakini hata kama hauko kwenye hiyo mikoa 22, unaweza ukanunua kisimbuzi hicho cha DTT ukampelekea mtu ambaye yuko kwenye hiyo mikoa na anaweza kukitumia.
Kwa maana kwamba mikoa 22 ambayo ipo kwenye mpango huu wa DTT, mikoa mingine ambayo bado haijafikiwa na huu mpango mpaka sasa hivi tunaweza tukasema kuna juhudi ambazo zinafanyika za moja kwa moja kuwapelekea visimbuzi vya antena.
Yes, mpango upo na in fact mwaka huu tumeongeza mikoa kama 4 au 5 mpaka kufikia hiyo 22. Kwa hiyo kila mwaka tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunaifikia Tanzania nzima.
Okay.
Tulianza mwanzo kabisa na mikoa miwili mitatu, lakini tumekuwa tukihakikisha kwamba kila mwaka na tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunaongeza hii huduma ya DTT kwa sababu inapendwa sana. Kisimbuzi cha DTT sisi tunakiita mwamba wa hali ya hewa.
Mwamba wa hali ya hewa.
Hiyo jua, mvua, upepo, chenyewe kipo tu, kinafanya kazi vizuri.
Hivi nimkumbushe mtazamaji kwamba tunapozungumzia kisimbuzi cha DTT hivi karibuni ni nadhani uliweza kushuhudia pia ugeni mkubwa ambao ulitoka kwenye serikali ya Tanzania kwa maana ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Alikuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzindua minara hii ambayo tulikuwa tumeisambaza katika maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania, na alikuja studio za Azam TV kuweza kufanya uzinduzi huo wa minara ya DTT ambayo inakusaidia wewe kuweza kupata matangazo yetu kupitia kisimbuzi cha antena ambacho kinaweza kuvumilia hali yoyote ile ya hewa, iwe ni mvua, iwe ni kimbunga, yani wewe popote pale ambapo utakapokuwa una kisimbuzi cha antena, basi ujue huyo ni mwamba wa hali ya hewa ambayo umemweka ndani au katika eneo lako la kazi, anaweza kukupatia burudani ya kutosha na ukaweza kufaidi kila ambacho ungekipata pia kupitia kisimbuzi cha dishi. Niko hapa na John Sanga pia, huyu ni mkuu wa ufundi pale hapa Azam TV na ataniambia kuhusiana na hili la DTT. Kwanza John Sanga, mimi nataka umsaidie mtazamaji aweze kuelewa kwa ukaribu sana kuhusiana na kisimbuzi cha antena, jinsi gani ambavyo kinaweza kikafanya kazi tofauti na kisimbuzi cha dishi, japo vyote ni visimbuzi vyetu na vyote vina ubora ule ule, hakuna ambacho kimepungukiwa hata kimoja.
Nashukuru. Kwanza naomba nikwambie kuna tofauti mbili kati ya kisimbuzi cha dishi na cha antena. Kisimbuzi cha dishi ni kisimbuzi ambacho kinachukua mawimbi kutoka kwenye satellite moja kwa moja. Kwa hiyo ikitokea kama kuna sehemu aidha kuna kizuizi, aidha ukuta mkubwa au sehemu kuna changamoto labda ya mitambo mikubwa, satellite haiwezi kufanya kazi.
Ndio. Okay.
Lakini kisimbuzi cha antena ni kisimbuzi ambacho kinafanya kazi kupitia waves. Tunaposema waves ina maana kinafanya kazi katika mfumo wa mawimbi ambayo yanasambaa. Kwa hiyo sehemu yoyote utakayoifunga kisimbuzi cha antena kinaweza kuperform kwa 100% endapo kama mawasiliano yake yanafika moja kwa moja, tofauti na kisimbuzi cha dishi.
Okay. Okay.
Na kisimbuzi cha antena kama ulivyotoka kuambia kwamba ni kisimbuzi ambacho tunakiita mwamba wa hali ya hewa kwa sababu ni kisimbuzi ambacho kinaweza kufanya kazi hata kipindi cha mvua. Nadhani unafahamu kisimbuzi cha dishi kukiwa na changamoto ya mvua huwa kinakata. Lakini kisimbuzi cha antena kinaweza kufanya kazi katika hiyo hali. Kwa hiyo hizi ndio tofauti mbili ambazo ya kutofautisha kisimbuzi cha dishi na kisimbuzi cha antena. Lakini pia kisimbuzi cha dishi kuna sehemu zingine ambazo kwa mfano unaweza ukaenda sehemu zenye miinuko mikubwa, kwa hiyo ile waves ya antena inashindwa kufika pale.
Yeah.
Lakini kisimbuzi cha dishi kinaweza kikaperform vizuri.
Kikapata signal.
Yes, kikapata signal kwa sababu kile kina access satellite moja kwa moja. Kwa hiyo hivi ni vitu viwili tofauti, lakini pia kisimbuzi cha antena kinatumia minara ambazo ni tower zimejengwa.
Okay.
Na kama unavyofahamu sasa hivi takriban tumeshajenga tower 25. Lakini lengo ni kwamba kuhakikisha tunafanya coverage ya Tanzania nzima.
Okay.
Kila Mtanzania anapata huduma.
Anapata huduma.
Kila Mtanzania ambaye ana haki ya kuishi hapa nchini anapata huduma ya Azam TV.
Ana haki pia kutazama Azam TV.
Na ni wajibu wake, kwa sababu sisi tumewalenga zaidi wao.
Yeah. Okay.
Na ukitaka kuona kwamba kwa nini tumewalenga wao, Azam TV ndo kampuni ya kwanza ambayo ina huduma zimeweza kufika mpaka vijijini. Kwa mfano mdogo,
Ni kweli. Ni kweli.
nikupe mfano mdogo.
Hilo unathibitisha yeye.
Kama ulisha kusafiri vijijini kwetu kule, utakuta kuna changamoto kubwa sana ya umeme. Umeme haufiki.
Kabisa.
Wewe kijijini kwenu wapi?
Mimi kijijini kwetu?
Kule kwenu wakitaka wapeleke nguzo za umeme labda unganishe kwenye miti kule.
Kule kijijini kwetu umeme upo. Panaitwa Nyamaguku, Kinesi, yote hiyo, wilaya ya Rorya, yote tunashukuru Mungu umeme upo.
Okay. Sasa kuna baadhi ya vijiji yani miundombinu haipo kabisa ya umeme na hatujui itafika lini. Lakini Azam TV ipo.
Lakini
Juzi kuna sehemu nimetoka kijijini, ninazo picha baadhi. Nilifarijika sana. Yani mtu ana full suit, kwambia full suit unaelewa? Yani juu manyasi, udongo, mpaka udongo unafanana na nyumba. Lakini kuna dishi ya Azam TV.
Naweza nikathibitisha hilo, njia ya kuelekea Mbeya na kupitia Morogoro Iringa. Siku moja tulikuwa tunaenda kwenye mechi moja ya ligi kuu. Tulishangazwa kukutana na nyumba hiyo ambayo anazungumzia John Sanga kwamba nyumba ya udongo, lakini Mwamba akajitahidi sana akaweka pale dishi la Azam TV. Ilitupa faraja sana. Yaani tulikuwa kwenye basi tulisimama pale kwanza tuka alikuwa ni mbali sana. Unajua dishi la Azam TV hata kwa mbali unaijua kabisa lile letu lile.
Unaliona?
Kwa hiyo tuliangalia tukasema siku moja kama watu wetu wanaweza kapita pale, tunaweza tukafanya pia jinsi gani ya kuweza kuzungumza na hawa watu.
Yes.
Yaani mtu ameamua kwamba burudani mimi ya Azam TV siwezi kuikosa, iwe kwa mazingira gani, iwe hivyo. Kwa hiyo tumezungumzia hilo, lakini la mkaja pia na promotion ya menu imekamilika hivi karibuni, tukaona pia tatu kwa mpigo zimezinduliwa filamu ama tamthilia tatu ambazo zinakuja kuungana pia na nyingine kwenye channel ya sinema zetu.
Yes. Tamthilia.
Kwa hiyo burudani ni kubwa sana. Ila kikubwa ambacho mimi naweza nikazungumza na nyie ni kuhusiana na hii safari. Sasa hii safari ndio tuizungumze. Nilikuwa naweka sawa watazamaji wetu ili waweze kujua kitu gani ambacho tunakizungumza. Na kwanza moja kwa moja kuanzia kwenye visimbuzi vya dishi mpaka vya antena na promotion zetu nyingine zote ambazo umewahi kuzishiriki. Lakini hii ndio baba wa promotion zote za Azam TV kwa mwaka 2024 lakini 2025. Mimi hicho kipindi huwa nakiita baba wa vipindi vyote, lakini baba wa promotion zote ni hii promotion ya wewe kusafiri na Azam TV na kuelekea kule nchini Hispania, ambapo tambua kwamba Hispania ndio taifa pekee ambalo la Ulaya linaloikaribia sana Afrika, ni kwa takriban maili 9 tu kutoka Hispania mpaka Morocco. Kwa maana ukipata nafasi ya kuelekea huko unaelekea kwenye taifa la kwanza la Ulaya ambalo limeikaribia sana bara la Afrika. Hispania ni karibu sana na bara la Afrika. Lakini ukaribu huu unachagizwa pia na Azam TV ambayo imeenda kukupatia ligi ya La Liga, moja kati ya ligi ambayo ina nyota wakubwa sana ambao wanafanya vizuri sana. Vinicius Junior hivi karibuni alikuwa ameingia kwenye zile tuzo za Ballon d'Or, na moja kati ya taarifa ambazo zilipigwa kelele ni kukosa kwake kwa ile tuzo ya Ballon d'Or. Anahisi kwamba ama Madrid anahisi kwamba alistahili kuwa miongoni mwa wachezaji ambao Angechukua ile tuzo ambayo ilienda kwa Rodri ambaye anacheza kule EPL. Lakini tuzungumze sasa hili, wewe mtazamaji wa Azam TV ambaye una kisimbuzi cha dishi, una kisimbuzi cha antena, na John Sanga ataniambia kuhusiana na vile visimbuzi vya Safiri na Azam TV ambavyo vipo kwenye mabasi, pamoja na mtu ambaye anatumia Azam Max na huyu ambaye anatumia Camcard, lakini wote wanapata burudani. Glory, kwa nini Azam TV imeamua kufanya kitu kikubwa sana?
Yes.
Mimi nikikupa shilingi 336,000 uende Hispania, nadhani utaishia kama utaenda si utaishia wapi?
Sidhani kama utaenda kwa sababu tiketi
Lakini
Hauwezi kwenda.
yenyewe huwezi kwenda.
utaishia Vingunguti. Unaweza ukaishia Vingunguti wakati unaelekea airport kwa sababu taxi utachukua nini, mambo yatakuwa mengi. Kwa nini tunampeleka mtazamaji wetu Hispania kwa shilingi 336,000?
Cha kwanza, kama ulivyoongea vizuri, tumezindua kampeni ya menyu imekamilika. Na kama ambavyo ilivyo menyu ina mambo mengi. Kuna starter, kuna main course, kuna dessert. Tumekuwa na maudhui mbalimbali kama ulivyosema ambayo na yenyewe yanakamilisha ile menu iliyokamilika. Lakini tukasema hapana, tuongeze kitu gani kwenye ile menu ambayo imekamilika, ikiwa kama kumrudishia mteja wetu ambaye tumekuwa naye siku zote, au yule ambaye sasa alikuwa anajiuliza uliza kwamba nijiunge na Azam TV au vipi, tuweze kumpa hii experience. Sisi tunaita Azam Liga, lakini pia kwa upande mwingine ni La Liga experience.
La Liga experience.
Kwa sababu of course kwa 336,000 huwezi kwenda.
Hauendi popote.
Lakini sisi tunaamini kuna watu wengi wanaweza kulipia wenyewe binafsi kwenda Spain. Lakini ile experience ya La Liga hawatoipata.
Ni kweli.
Leo hii wewe unaweza ukakata tiketi ukaenda Spain kuangalia mechi yoyote unayotaka.
Lakini ukimaliza utatoka paka pale uwanjani, utaelekea hotelini kwako, utarudi.
Utatoka, hutopata ile La Liga experience. So sisi tunasema Azam Liga lakini with La Liga experience. Utachukuliwa hapa kwa shangwe kubwa sana wewe kama mshindi, lakini pia kule utapokelewa kama mshindi kwa sababu tayari sisi ushirikiano ambao tuko nao kati ya sisi na La Liga ni mkubwa sana.
Ni mkubwa.
Na wao kwa 100% na zaidi wamesema tutawasupport kuhakikisha kwamba wateja wenu wanafurahi
Yaani unamaanisha La Liga inaitambua Azam TV. Na mteja wa Azam TV atakayeshinda safari ya kwenda La Liga atatambuliwa pia na La Liga.
kabisa. Anatambuliwa na La Liga kwa sababu hiyo experience sisi tunafanya haya ya huku, lakini experience yote La Liga itafanywa na La Liga. Kwa utapokelewa na La Liga, utapelekwa hoteli ambayo La Liga team itakuwepo.
Okay.
Utaenda kuangalia match kama ni kwa car VIP, the whole experience ile La Liga utaipata.
336,000.
336,000. Yote hiyo itakufanya uweze kuexperience hichi kitu ambacho ni cha kipekee sana. So sisi tuliwaza hicho kitu, tulipata hii idea tukasema ngoja tuwashirikishe wenzetu wa La Liga, na wenyewe wakafurahi sana, wakasema sisi tutashirikiana, tutawasupport kwa namna yote ile ambayo mko tayari, ili tuweze kuhakikisha kwamba La Liga kwa eneo hili hapa la Tanzania, lakini East Africa inazidi kuwa kubwa zaidi. So tuko hapa sasa hivi, tuliwaonjesha kidogo kama unakumbuka mwanzoni, tuliwaonjesha kidogo Azam Liga na tulitoa zawadi, ilikuwa La Liga kit, lakini tuliwaambia kuna kitu kikubwa zaidi kinakuja, sasa ndio hiki.
Yeah. Azam Liga. John Sanga.
Yes.
Hii ni promotion ambayo sio ya kawaida. Katika zile promotion ambazo unaweza kusema kwa sasa hivi ni kubwa na zinaweza zikawa zinazungumzwa sana Tanzania na mashabiki wa visimbuzi wakawa wanazungumza, lakini mashabiki pekee wanaozungumza ni mashabiki wenye visimbuzi vya Azam TV au wengine ambao bado hawajawa familia yetu. Tunaendelea kuwavuta waingie na waweze kupata haki ya kushiriki hii promotion. Visimbuzi hivi vya Safiri na Azam TV, mtu mwenye gari lake kwa mfano leo amelipia na yeye akasema hapana, na mimi na yeye nalipia mwaka mmoja 336,000 ili niweze kupata hii promotion, niweze kuwa sehemu ya promotion. Anaruhusiwa?
Kwanza naomba nikwambie kitu kimoja. Utaratibu wa huduma ya Safiri na Azam TV kidogo ni tofauti na utaratibu mwingine ambao ulikuwepo wa La Liga.
Na visimbuzi vingine.
Au treatment ambayo tunawapa huduma wa wale wateja wa mabasi ni tofauti na hii ambayo tunawapa huduma wa wateja wa manyumbani.
Kwa wenyewe wanaweza pia wakaja na promotion yao maalum.
Kwa sababu yes, na ipo,
Kwa okay.
Wanayo
sio kwamba
Na wenyewe wanayo.
hata
haipo, ipo.
Okay.
Ndio maana tukakwambia kwamba unaweza ukashinda ukaenda Spain, lakini unaweza usishinde kwenda Spain, lakini ukashinda ukasafiri na basi ukaenda Mwanza wapi ukiwa na Azam TV.
ielezea, yes.
Okay.
Yes. Si unalifahamu?
Kwa hiyo ni kote kote.
Ndio maana tunasema kwamba Safiri na Azam TV maana yake ni kwamba sisi tunajali na tunawazingatia wateja wetu, na ndio maana mara nyingi sana tumekuwa tunatoa huduma elekezi kwa ajili ya watu wetu moja kwa moja.
Azam Media Limited ndio kampuni ya kwanza nchini Tanzania kutoa huduma ya Safiri na Azam TV. Angalia, una simu yako unaweza ukasafiri kokote, lakini bado ukawa unapata huduma zetu za Azam kupitia Azam Max hapo.
Yeah, kupitia Azam Max, yeah.
Tayari umesafiri na Azam hapo.
Yeah.
Lakini pia kama hiyo haitoshi, unaweza ukawa na laptop yako. Kuna watu wako nje wanaona mipira yote, hata kipindi hiki ambacho kinaendelea, wanaona. Ina maana tayari wanapata huduma zetu wakiwa popote walipo. Lakini pia kuna huduma hii mahususi ambayo tunaita Safiri na Azam TV. Safiri na Azam TV ni huduma ambayo tunaitoa kwenye mabasi au mahususi kwa ajili ya vyombo ambavyo vinatembea. Tukizingatia kwamba kuna maboti, kuna meli, kuna treni, kuna basi pamoja na private car ambazo Hiace pamoja na Coaster.
Ndio.
Hizi huduma tunazitoa mahususi kwa ajili ya watu ambao wanatumia hivi vyombo vya usafiri kuhakikisha wanapata huduma zetu wakiwa safarini.
Kwa unamaanisha meli inaweza ikatoka China imefungwa ami na huduma hiyo ya Safina Azam TV, akawa anafuatilia kila kitu mpaka anaingia pwani ya bahari ya Hindi hapa Dar es Salaam.
Sasa kwa bahati mbaya kidogo kuna taratibu na sheria za nchi husika.
Okay.
Hii huduma ya Safiri na Azam TV ni ndani ya Tanzania
Ndio maana boti za Kilimanjaro 7 zikiwa zinaelekea Zanzibar unashuhudia
zote, unaenda Zanzibar, Pemba, wapi
Zote.
Azam TV ndani ya boti.
unapata vitu live kabisa. Yes.
Na hivi karibuni pia kuna mashindano haya ya Mapinduzi Cup. Kwa maana hiyo timu ambazo zitakuwa zinaelekea kule Zanzibar pia mnaweza mkaangalia sehemu ya kukaa maalum mka relax, lakini mkiwa mnafuatia matangazo ya Azam TV ndani ya boti za Kilimanjaro 7 ambazo zimekuwa zikifanya safari mbalimbali ndani ya bahari ya Hindi kuelekea Zanzibar na kurudi, lakini pia hata kule Pemba. Glory, huyu mtazamaji wetu ambaye leo hii ameanza kusikia hii promotion ya kusafiri kuelekea La Liga, bila shaka anatamani kujua ni vitu gani ambavyo vinampa nafasi ya yeye kushiriki. Nimewatajia ikiwemo swala la kuwa na miaka 18, lakini kuwa na kisimbuzi ambacho kina taarifa zake ama kimesajiliwa kwa jina lake.
18.
Mtu ambaye anaweza akasafiri bila kusimamiwa, ajisimamie yeye mwenyewe kwenda na kurudi, sio ajisimamie kwenye gharama, ajisimamie yeye kama yeye. Yaani sisi kwenye kila kitu, gharama, kila kitu tunakusimamia wewe.
Yes.
Kitu kingine kipi ambacho unakiongezea kwenye huyu mtu ambaye anataka kushiriki leo ama anawaza kushiriki, hajawaza kushiriki, unamshawishi aweze kushiriki ili aweze kuelekea kule Hispania?
Ukiacha hivyo ambavyo tayari umeshavitaja, ambavyo pia ni muhimu sana, kuna swala la visa.
Swala la visa.
Yes, visa, upande wa kupata visa hauhusiki na Azam TV wala La Liga, kwa sababu ile ni sehemu inayojitegemea.
Okay.
Wao wana vigezo vyao tofauti kabisa vya kumruhusu mtu kwenda kwenye nchi yao. Kwa swala la visa sisi tunawaambia washiriki au baadaye itakuwa sasa mshindi kwamba swala la visa atalifanya yeye mwenyewe. Of course sisi tutamsupport kwa kumpa barua kwamba yeye ni mshindi, lakini hata La Liga pia watatupa ile kama ni introduction au nini kwamba huyu anaweza akaanza process za visa.
Yeah. Sawa.
Lakini swala la visa either apate au akose liko nje ya Azam TV au La Liga.
Ambapo kama La Liga watakuwa sehemu ya watu ambao wanashirikiana na sisi pia kuweza kumsaidia huyu kupata visa, ni swala ambalo pia ni rahisi kwa kiasi kikubwa kwa mshiriki ama mshindi kuweza kupata visa ya kuelekea Hispania.
Yes. Yes. Ndio. Ni rahisi, ni rahisi, ni rahisi. Kuna gharama kidogo pale ambazo mshiriki au mshindi ataziingia yeye zile za visa, lakini sisi kwa upande wetu kama Azam TV na kwa upande wa La Liga tutatoa fully support kumsaidia huyu mtu kuweza kupata visa. Lakini tunasema akiweza kupata au akikosa, sisi hatutahusika kwa sababu ile ni mamlaka nyingine.
Okay. Ni masuala ya nchi na nchi, ni kweli?
Yes, yes. Ukiacha hiyo, vingine umevisema, lakini tunasema pia asiwe na rekodi yoyote mbaya polisi ya uhalifu, kwa sababu hicho ni kitu ambacho pia kitaenda kuangaliwa huko mbele.
Ya uhalifu, ya jinai pia, tuseme ya jinai,
Yes. Kwa hiyo mshiriki akishaingia kwenye draw, lakini akishakuwa mshindi, tutataka kuona rekodi zake kwamba huyu mtu yupo clean, na sisi tunampeleka mtu kule ambaye hana rekodi zozote mbaya.
rekodi zake. Sasa hapa ndo mtazamaji inabidi sasa ujiangalie, kama ulishawahi kufika kwenye swala la madai, sawa, umedaiwa, umefikisha na polisi, hilo halina shida. Sema La Liga atajua huyu jamaa ukimpa hela arudishi.
Oya, washawahi kukutembelea hoja.
Huyu jamaa ukimpa hela arudishi. Lakini isiwe kosa la jinai kwamba uliwahi kuua ama uliwahi Kumdhuru mtu, uliwahi kupiga mtu.
Yes.
Ni moja kati ya vitu ambavyo huwa wanazingatia sana, hasa kwenye mataifa ya wenzetu ambayo huwa tunatembelea.
Yes.
Ukienda kuomba visa lazima waanze kuangalia rekodi za mtu huko kipindi cha nyuma. Je, taarifa za polisi zinasema vipi kuhusiana na huyu mtu? Kwa hiyo usio na rekodi yote chafu ambayo inaweza ikapelekea usipate nafasi hii ya kuelekea kule La Liga. Sasa Glory, safari ni mwezi wa tatu.
Yes.
Na ni mwezi wa tatu ambao bado ligi kuu ya Hispania itakuwa inaendelea.
Yes.
Kwa maana hiyo huyu mgeni ambaye ama hawa wageni wetu ambao tutaondoka nao kuelekea kule Hispania watakuwa na nafasi ya kutembelea mazoezi ya timu kadhaa, umesema hivyo, lakini kushuhudia mechi, kupiga picha na wachezaji ambao wanawahitaji, kufanya chochote kile, kula, kulala na mambo mengine kama hayo.
Ndio. Ndio.
Unadhani hiki kitu kina utofauti gani na promotion nyingine zote ambazo tumewahi kuzifanya hapa Azam TV?
Au tofauti mkubwa sana. Hatujawahi kusafirisha mtu atakwenda Arusha. Umeona? Kwa hiyo hii ya kwetu ni kubwa sana na ni ya kwanza. Nafikiri zamani kidogo wakati tulikuwa na hii ligi kabla ya msimu huu wa sasa hivi tulitaka kufanya kitu kama hicho, lakini kulikuwa kuna issue kidogo. Kwa hiyo safari hii ndio tumeifanya kwa ukubwa zaidi.
Okay.
Yes, kwa kwetu hatujawahi kufanya kitu kama hiki. Kwa hiyo hiki ni cha kwanza na tunaamini kwamba tutaendelea kufanya miaka ya mbele, lakini pia tunaamini wateja wetu watafurahi sana hawa washindi wawili watakaopatikana, kwa sababu kwanza hiyo experience ni kubwa, lakini pia wataondoka hapa na watasindikizwa, sijui ni wewe au nani
Okay. Yeah. Yeah. Hapa tushajua tu atakayewasindikiza ni nani.
lakini watasindikizwa. Kwa hiyo kutakuwa na ripoti ile ya live kwamba huyu yupo Spain, atasema experience yake.
Okay.
Kila hatua tutakuwa tuna ripoti na tunaionyesha kwenye vipindi vyetu.
Sasa John Sanga, katika kumalizia hili, unahusia nini wale wateja ambao nimekuona sana ukiwa mstari wa mbele kwenye hili swala la Safiri na Azam TV, na kiukweli umelifanyia kazi kubwa sana, na kuna bajaji ambazo zimefungwa zile bajaji mimi huwa nakutana nazo nasema John Sanga amefanya kazi kubwa sana.
Shukrani.
Zile bajaji mbona madishi yake yenyewe ni madogo sana?
Shukrani sana. Unajua jambo zuri lolote ukilifanya, watu wanaiga.
Ndio.
Kwa hiyo ile ni picha halisi ya kuona kwamba hili jambo la Safiri na Azam TV ni jambo ambalo limepokelewa kwa ukubwa wake.
Sawa sawa.
Tumeona bajaji nyingi sana, bodaboda wamekuwa wakidesign huduma yao ya Safiri na Azam TV, ikiwepo kujifungia madishi yao, japo sio official.
Yeah. Sawa sawa. Yeah, sio official.
Yale wanakuwa wanaweka plastiki,
Ni sufuria zile
Yeah, ni sufuria.
sufuria, yeah.
Lakini kampuni inapokeaje?
Lakini ukienda no, sisi tunaipokea katika mtazamo mzuri kwa sababu tunaona kwamba na wao wana uhitaji.
Kampuni yenyewe inapokea vipi?
Kwa ni lazima tuangalie namna gani ya kuwafikia na wao pia.
wanatamani,
Hivi kwa nini siku moja usije ukamkamata mtu mmoja ukampatia marupurupu kidogo? Kwa sababu wanaitangaza pia Azam TV.
Tunafanya hivyo lakini hatuwezi kusema.
Huwa mnafanya?
tunafanya.
Kwa hiyo ni issue ya kimya kimya. Basi kumbe ni neema ya kimya kimya, okay?
Unajua yeah, nikistiki hapo kwenye Safiri na Azam TV, hii huduma kiukweli ni huduma ambayo tunaitoa na watu wamekuwa wakifurahi, lakini pia ni huduma ambayo kadri siku zinavyozidi kwenda watu wamekuwa wakijitokeza wengi sana. Kwa mfano kwa sasa hivi siwezi kukupa namba ambazo uhalisia, lakini kiukweli ukipita barabarani huko utaona ni kwa namna gani watu wameipokea na ni kwa namna gani ambayo huduma inafanya vizuri sana.
Okay. Ni wengi sana.
Kwa hiyo nichukue nafasi kuwaambia kwamba wale ambao wanahitaji huduma zetu za Safiri na Azam TV, huduma hii ipo na inaendelea na inapatikana kwenye migodi yote ya Azam TV.
Ndio.
Lakini pia kubwa zaidi ambalo tumekuja nalo kwenye kipindi hiki cha Christmas, kwa wale wateja wapya watakao kwenda kununua ile kiti ya Safiri na Azam TV kwa ajili ya kufungiwa kwenye magari yao, kampuni ya Azam Media imewapa kifurushi cha mwezi mmoja bure.
Mwezi mmoja bure.
Mwezi mmoja bure.
Okay.
Kwa hiyo kama una gari zako 10 unataka kufunga, ina maana unapata kifurushi cha muda wa miezi 10, na maana kila gari moja inapata mwezi mmoja. Ili unaona ni kwa namna gani imekuwa ni jambo kubwa mno. Ni jambo ambalo tumeona sasa okay, ni wakati wetu kurudisha shukrani kwao, lakini pia ni wakati wetu kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu kipindi hiki cha Christmas, wateja wetu wa mabasi tuhakikishe kwamba wanapata huduma, lakini sio kupata huduma tu, kuhakikisha tunawamotivate au tunawapa zawadi.